Kama tunavyofahamu leo kweli ni siku tarehe 16 ni siku ya maadhimisho ya wiki ya maji mpaka tarehe 22. Labda kwa kwanza kabisa mamlaka ya maji tunafahamu kwamba inatoa huduma ya maji katika mji wa Moshi, manispaa ya Moshi, lakini pia katika kata ya Makuyuni iliyopo katika mji wa Himo. Katika maeneo haya mamlaka ya maji ya Moshi inatoa huduma kwa 100%, kwa maana ya kwamba kiukweli tunaadhimisha wiki ya maji tukijivunia kwamba wananchi wa maeneo haya wanapata maji safi na salama na kwa muda wa masaa 23. Lakini pia mamlaka ya maji inayo maeneo mengine ambayo imeongezewa kisheria, maeneo ambayo yako pembezoni mwa mji wa Moshi. Labda nikianza sasa na eneo la mji wa Moshi na eneo la kata ya Makuyuni ambako wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama kwa masaa 23. Labda kwa wiki ya maji hii sisi kama mamlaka ya maji kiukweli tuna shughuli ambazo tumezipanga. Kwanza, kwa kipindi chote tutatoa elimu kuhusiana na huduma tunayoitoa. Kwa maana kila huduma tunayoitoa, kwa maana ya kuanzia mchakato wa mteja kupata maji mpaka mchakato wa mteja kupata bili. Elimu itatolewa kwenye vyombo vya habari na wananchi watapata fursa ya kuuliza maswali. Kwa hiyo kwa wiki nzima hii tumeandaa programu hiyo kutoa elimu kupitia vyombo vya habari ili wananchi waweze kujua huduma ya maji inapatikanaje na haki zao ni zipi na wanaweza kutoa taarifa wapi kunapokuwa na changamoto. Lakini pia katika hayo maeneo ambayo tumepewa tuna miradi ambayo tunaboresha huduma ya maji. Kwa mfano huo mradi tunaotekeleza wa MUWSA Toroka. Katika wiki ya maji pia tumepanga kwenda kupanda miti eneo hilo ambayo tayari mradi umeshatekelezwa kwa awamu ya kwanza na kukamilika, watu wanapata maji kwa masaa 23. Pamoja na hilo, mamlaka pia itaendelea kutoa elimu kwa hayo maeneo ambayo sasa yako kando kando ya mji, kwa maana ya kwamba tuelewe kwamba maji yana thamani kama vile wanavyosema kauli mbiu yetu, kwa maana ya kwamba lazima tujue matumizi bora ya maji kwenye hayo maeneo ambayo yako pembezoni mwa maji. Bahati nzuri kabisa katika mkoa wetu wa Kilimanjaro sisi hatuna changamoto ya upatikanaji wa maji. Changamoto tulionayo kubwa ni namna tu ya utumiaji wa hayo maji, na ndio maana sisi katika wiki ya maji hii tumeelekeza nguvu kubwa kuhakikisha wananchi wanapewa elimu ya namna bora ya utumiaji wa huduma ya maji. Wa madeni, kwa kweli wananchi wa mji wa Moshi ni washukuru sana, wanajitahidi sana kulipa bili zao kwa wakati. Angalau hauwezi kukosa watu ambao wanaweza wakawa na delay kulipa, lakini kwa asilimia kubwa wanatuunga mkono sana, wanalipa bili zao kwa wakati. Lakini changamoto kubwa ni kwenye hizi taasisi za serikali, bado madeni hayalipiki. Kwa hiyo changamoto kubwa ipo kwenye taasisi za serikali. Na kwa kweli tumekuwa tukifuatilia kwamba watalipa, wamekuwa wakiahidi kwamba watalipa, lakini bado inaonekana ni changamoto katika ulipaji wa hayo madeni. Na kwa sasa na sasa kiukweli yanatuathiri katika uendeshaji wetu wa shughuli za utoaji wa huduma ya maji. Taasisi za serikali hizi tumekuwa tukizikatia maji, lakini kutokana na unyeti wake kuna zingine huwezi kuzikatia. Kwa mfano huwezi kwenda kukata maji Mawenzi, lakini pamoja na hospitalini, pamoja na hilo sisi kama mamlaka tumeweka mkakati wa kuhakikisha haya madeni hayakui. Tumenunua mita 340 kwa ajili ya kufunga prepaid meter, kwa ajili ya kufunga kwenye hizi taasisi ili kuzisaidia ziwe zinalipa kabla ya matumizi, na hili litaondoa hii changamoto ya madeni kutolipika.
Kwa hiyo tunazo mita 340 ziko store na tumeshafanya mazungumzo na wenzetu wa polisi. Taasisi ambazo zina madeni makubwa ni pamoja na taasisi polisi, lakini pia CCP na zingine za serikali. Mpaka sasa hizo taasisi tunazidai zaidi ya bilioni 1.6.
Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja tumeweza kukamilisha miradi mbalimbali ambayo ilikuwa ikiendelea katika maeneo ya wilaya zetu. Tumekamilisha miradi 11 ambayo ni miradi ambayo imelenga kwenye vijiji 17 yenye thamani ya bilioni 4.6, na ipo miradi ambayo inaendelea, miradi 27 katika vijiji 76 yenye thamani ya bilioni 5.1. Hii miradi hii tunategemea kwamba itakamilika kabla ya Juni 2021. Lakini pia tumetegemea kwamba kwa kipindi hiki cha wiki ya maji ambacho kinaanza leo tarehe 16 hadi tarehe 22, shughuli mbalimbali zitafanywa na viongozi wetu wa mkoa na wa wilaya wa serikali ambao wako kwenye yale maeneo kwa ajili ya kuweka mawe ya msingi na uzinduzi wa hii miradi. Lakini mpango wetu ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2025 mkoa wetu tunafikia asilimia 95 ya huduma ya maji vijijini. Na huu mpango tunahakika tutautekeleza kwa sababu kuanzia mwaka huu wa fedha 21 22 unaokuja tumetenga bilioni 9.5 kwa ajili ya kujenga miradi 30 kwenye maeneo yetu ya vijijini. Kwa tathmini tu ni kwamba mkoa wetu una vijiji 519, lakini katika hivyo vijiji ni vijiji 32 tu ambavyo havijapata huduma ya maji kabisa. Na mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba ndani ya kipindi cha miaka miwili ijayo au mitatu tuwe vile vijiji vimepata huduma ya maji kabisa na kufanya mkoa wetu kwamba vijiji vyote vinafikiwa na huduma ya maji. Changamoto ya maji ipo. Maji, tunapotekeleza miradi ya maji si sawa na miradi ya sekta zingine. Unapotekeleza miradi bado unakuwa unahitaji maboresho, hata baada ya kipindi fulani utafikia design period yake imeisha. Kwa hiyo sio kwamba kukamilisha kwa hiyo vijiji 32 kwamba tutakuwa hatuna miradi inayoendelea tena kutekelezwa kwenye mikoa yetu, hapana. Bado tutaendelea kufanya maboresho na upanuzi wa miradi kwenye maeneo yale ambayo tayari yameshakwisha kuwa na miradi. Na kama kauli mbiu ya maji inavyosema kwamba thamani ya maji kwa uhai na maendeleo, maji ni kichocheo kikubwa sana cha maendeleo. Pale ambapo unajenga mradi wa maji leo, baada ya kipindi fulani maendeleo yamekuwa, ongezeko la watu limekuwa ni kubwa, kwa hiyo miundombinu pengine ya maji uliyoweka pale inaweza ikawa haiwezi kubeba tena maji ya kutosheleza ile eneo. Kwa hiyo jukumu la kuendelea kupanua ile miradi kwenye maeneo yale ambayo tayari tumeshayajengea miradi linakuwa linaendelea, ni kila mwaka, ni zoezi endelevu. Lakini wito wetu pia ni kwa hii wiki ya maji kwa wananchi ni kuwataka washiriki katika kuijenga miradi yao, katika kuiendesha miradi yao. RUWASA kwa mujibu wa sheria imepewa jukumu la kujenga, lakini pia imepewa jukumu la kuunda vyombo vya kijamii kwa ajili ya uendeshaji na matengenezo ya miradi ya maji kule vijijini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.